Nkuba Sweetbat 807. Na mshindi wetu kwa nafasi, naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu, ninaomba utulivu. Mwabukusi Boniface 1274. Naomba nimalize. Kura zilizopigwa ni 2218, zilizoharibika ni 3.
Section 4. Section 4. Ndugu zangu, lawyers has spoken. Mlichokifanya kinanilazimu kupata fursa ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile kuwashukuru viongozi wa TLS, nikianza na rais pamoja na governing council yake kwa kazi kubwa mlioifanya. Kuna sehemu tunawezekana tuliwakwaza sana, lakini ndivyo ilivyo unapokuwa kwenye uongozi. Vile vile kipekee ninawashukuru wagombea wenzangu wote tulioshiriki katika mchakato huu. Ninaamini wana mambo ya msingi ambayo tutashirikiana kwa maslahi ya kuhakikisha section 4 inatolewa from paper to practice. Wangapi wananielewa? Vile vile ninawashukuru wapiga kura wote kwa kazi kubwa mlioifanya. Ninawashukuru wanasheria wenzetu wa kutoka bar upande wa public bar. Leo hii wamethibitisha kwamba lawyer can make decision for this country. Ninawashukuru mawakili wenzangu upande wetu wa private bar. You have come in thousands to vote for your TLS. Nakushukuruni sana. Nitazungumza kesho, lakini leo nachotaka kusema kipekee ninawashukuru Watanzania wote. Na sasa wale wanaofikiri TLS ni kitu cha kawaida wamepata taarifa na wameshaona kwamba TLS ni ya Watanzania.
Kuna taasisi nyingi zimefanya uchaguzi wiki hii, hakuna mtu anayejua hata kulikuwa na uchaguzi, lakini mpaka muda huu dunia nzima inasikiliza TLS nini kinaendelea. Hii ni kwa sababu ya matunda ya viongozi waliokuwepo, lakini na changamoto tunayoitoa kuonyesha umma kwamba sisi tunaweza tukawa mbadala wa kuwasemea pale mambo yanapokuwa tofauti. Kipekee nimshukuru kaka yangu Tundu Antipas Lissu. Amenipa heshima kubwa kufika na aliniahidi atanipigia kura na alinipa endorsement nzuri sana. Namshukuru sana. Yeye ni changamoto na wote tunafurahishwa na misimamo yake. Ni mtu safi, sina mashaka naye. Ninachotaka kuzungumza, licha ya furaha kubwa tulionayo, kuna jambo lenye kuhuzunisha lilitokea kati yetu. Yawezekana mwenzetu naye alikuja ili afanye maamuzi, awe sehemu hii ya historia kwamba kwa mara ya kwanza amepiga kura kwa ajili ya rais atakayekaa miaka 3, Mungu akimpa uzima, lakini vile vile kuwa na wapiga kura wengi kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa chama hiki. Ninatoa pole kwa familia yake, marafiki, chapter nakotoka na viongozi wangu wa TLS. Najua mmechoka sana, lakini nachotaka kuwaambia ni kimoja. Safari yangu ya kufika hapa ilikuwa ndefu kidogo. Nilikuwa nakatwa mitama kila mahali, na kuna mahali nilisema watu hawakunielewa. Sio TLS wanaonizuia, ni watu walioamua kutekeleza azma yao wakiwa na miamvuli ya TLS na kukiuka kanuni zetu wenyewe. Lakini katika hatua zote nawashukuru wanasheria wangu 30 waliofanya ile kazi, lakini kipekee timu yangu ya kampeni ilifanya kazi yake na uzuri, hata walipoteleza nilipowaambia kwamba kampeni zetu ni profession. This is a professional body. Hatuhitaji kutukanana, kudhalilishana au kutumia vitu ambavyo vinashusha hadhi yetu kama mawakili. Kipekee namshukuru Senior Mpoki Kaba, Senior Dr. Rugemeleza Nshala, Jebra Kambole, Edson Kilatu, Ferdinand Makore, Hekima Mwasipu, Emmanuel Chengula, Alphonse Lusako, Happiness Mushi, Aziza Msangi, Frederick Msaki na wengine wote waliojitoa, ikiwemo baadhi ya watu waliokuja kuniambia tunaomba kajaze fomu ili ugombee nafasi hii, na leo mmethibitisha. Uwingi wetu utakuwa na maana sasa kama tutakuwa tayari kuanza kuitekeleza section 4.
Kama mnavyoelewa, uchaguzi ulikuwa na changamoto. Cha kwanza, vifaa vilipungua, karatasi za kupigia kura zilipungua, kwa hiyo ukaahirishwa kwa muda, lakini baadaye wakaresume na watu wote wakapiga kura. Ikaja zoezi la kuhesabu nalo likachukua muda, lakini tunamshukuru Mungu kwamba zoezi limekamilika, uchaguzi umefanyika, tunakwenda kuanza ili tuanze kuwatumikia tu na kutimiza wajibu wetu kwa namna tulivyojinadi wakati wa kampeni zetu.
Kuna siri gani kubwa? Wapiga kura wamepiga shangwe sana baada ya kutangazwa mshindi, na Kuwa ukiwa na harakati nyingi sana. Nini siri ambayo imepelekea mpaka kupata nafasi?
Kwanza maombi ya Watanzania. Mimi sina makuu na mtu. Mimi nafanya kazi za kutetea watu, kazi za kutetea wanyonge, kazi za kuhimiza utawala wa sheria kwenye nchi, kazi za kutaka kuheshimiwa kwa rasilimali na haki za kuishi kwa Watanzania. Kwa hiyo labda nazungumza lugha yao, ndio maana wengi wanafurahia. Nadhani nazungumza lugha yao.
Kwenye hotuba yako ya awali hapa tangu tangazo kuwa mshindi, unasema kwamba safari yako umepigwa mitama mingi sana, pengine unazungumzia kwa na kuondolewa kwako na baada ya kabla ya mahakama kurudisha. Unahisi kulikuwa na urahisi ama ugumu kiasi gani kupita kwenye mitama hiyo ambayo unasema kwamba umepigwa?
Haikuwa kazi rahisi. Mimi niliwekewa mapingamizi mengi sana toka wakati wa awali. Nashukuru mawakili wangu niliowataja walipambana tukayaondoa. Nikaja ngazi ya rufaa, wote mnavyoona, nikaondolewa kinyume cha sheria, nikaondolewa bila kuzingatia utu, bila kusikilizwa, bila mamlaka yote za kisheria, nikawa nimeondolewa kwenye ile nafasi, na mwisho ikatokeza jinsi ilivyotokea. Tukaenda Mahakama Kuu. Tunashukuru Mahakama Kuu ikatusikiliza kwa haraka sana, ikanipa haki zangu ya kurudi kurejeshwa ili nigombee. Na baada ya kurejeshwa kugombea, muda ulikuwa mchache, lakini najua anachokipanga Mungu ndicho ambacho kinakuwa. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru kwa maombi ya Watanzania, tunashukuru kwa Watanzania wote, wazazi waliopigia simu watoto wao na kuwaambia mpigie simu Mwabukusi, mpigie kura Mwabukusi. Tunashukuru watu mbalimbali waliosafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja hapa kuhakikisha wanahamasisha, kuhakikisha watu wananipigia kura, ni kwa sababu wamenifahamu. Unajua hata kwenye maandiko anasema kondoo wanaijua sauti ya mchungaji mwema.
Kesho unakula rasmi kiapo na kuanza utumishi wako na baraza ambalo limechaguliwa wenzako kwenye uongozi. Kama kiongozi kinara kwenye TLS, yapi ambayo yatakuwa majukumu yako ya kwanza kabisa ofisini baada ya kula kiapo?
Sisi hatuna rais mtendaji, tuna GC ambao tunafanya kazi kwa mashauriano. Lakini mimi nilishasema jambo la kwanza ni section 4, yaani nakwenda kuirudisha TLS ifanye kazi yake ya kuwasemea Watanzania, ya kuishauri serikali, ya kulinda wanachama wake na ya kuhakikisha utawala wa sheria katika taifa letu. Hivyo ndio vipaumbele. Haya mengine tutayaangalia, lakini sio vipaumbele kwa sasa. Tunarudi kwanza kwenye msingi wa shughuli za TLS.
Sasa unawaambia nini Watanzania ambao pengine mpaka usiku wengi wamekuwa macho kufuatilia na wengine wengi kwa muda mrefu wamekuwa wakiulizia kulikoni Dodoma?
Ninachoahidi ni kwamba TLS inarudi kwenye msimamo yake, inarudi kwenye msingi wake, inarudi kwenye dira yake. Si mimi pamoja na GC yangu tutawatumikia kwa unyenyekevu, na nitatoa opening statement ya kwangu ambayo itakuwa na maelekezo, na ninaamua na kwa makusudi nitaitoa kwa Kiswahili kwa sababu watu wengi waliokuwa wakipiga kelele na kuhimiza watu wanipigie kura ni watu wa kawaida sana. Ni kwa sababu waliamini kwamba ninaweza nikakisaidia chama hiki ili kikawa relevant na kwa Watanzania.
Asante, hongera na kila la heri.
Asante, Mungu awabariki sana.
Hongera ama pongezi?
Vyote navipokea.
Uchaguzi ulikuwaje?
Uchaguzi huu ni uchaguzi ambao umekuwa huru na wa haki, na kwa mara ya kwanza ni uchaguzi ambao unatoa mgombea mwenye nguvu kabisa kuwahi kutokea. Mimi kama mgombea mwenzake na yeye amepata ushindi, nimekubaliana na matokeo.
Na unampongeza mtu?
Umeona nimemkumbatia, na kwa bahati nzuri ni kaka yangu, na mimi nilikuwa nafanya utani kwamba kinyang'anyiro hiki tulipoanza tu nilikuwa mimi na yeye, wengine walikuja baadaye katika dirisha la nyongeza ya muda.
Watu walikuwa wanasema Revocatus Kuuli mbone kama hayuko serious na jambo hili. Tangu mwanzo na sera zako kwenye kampeni unataja mpinzani wako tena unamzungumza kwa mazuri, na huyu Mwabukusi ulikuwa unamtaja. Hauoni kama wakati mwingine ulikuwa unapunguza nguvu yako ambayo watu walikuwa wanakuamini kwamba pengine wewe unamwamini mtu mwingine kuliko watu wanavyokuamini?
Katika kampeni unatakiwa usome upepo wa kampeni. Kama we ni mkomavu kwa mambo ya ushindani na mambo ya siasa za uchaguzi, basi unatakiwa uone mgombea ambaye unaona huyu ni mgombea anayekwenda kushinda. Kwa hiyo mimi nilikwishaona toka mapema kwamba mgombea aliyeshinda leo alikuwa amekwisha tengenezewa njia ya kushinda. Vikwazo vingi amewekewa, mara zuiwe, mara katwe. Hiyo ni njia nzuri ya kumpa mtu mileage, na mileage amepata.
Pasi na shaka ulikuwa na vipaumbele vyako kama wana TLS wangekupa nafasi ya kuongoza chama hiki kwa miaka 3 ijayo. Mwabukusi ameshinda. Kuna mkakati wowote pengine wa kumfikishia vile vipaumbele vyako, na kama vipo ni vipi?
Na kwa bahati nzuri yeye kabla hajarejeshwa katika kinyang'anyiro hiki, mimi ndio nilikuwa naongea habari ya section 4 ya Tanganyika Law Society. Kwa hiyo yeye alivyokuja tu ameongeza tu pale manjonjo kidogo, lakini section 4 ndio ilikuwa ajenda yangu.
Wale ambao walikuwa wanakuunga mkono unawaambia nini sasa?
Mimi mwenyewe nitafanya naye kazi vizuri tu, kwa sababu yeye ndio kiongozi wangu sasa. Kwa hiyo nadhani hata umeona kula alizopata, kwa hiyo sidhani kama kuna shida kubwa ya kufanya kazi naye. Watu wengi wanasema huyu bana na miemuko na nini, lakini kiongozi pia huwa anapata mafunzo. Tuna watu wanapata uteuzi kuwa mabalozi, hawajawahi kuwa mabalozi. Lazima umfundishe namna ya kuzungumza, umfundishe namna ya kuvaa kama balozi, lakini umfundishe namna ya kufanya dialogue. Kwa hiyo tutamsaidia ili awe mtu anayeweza kufanya dialogue na serikali, anayeweza kufanya kazi, kufanya dialogue na taasisi za kimataifa. Kiongozi anaweza akafundishika pia.
Asante na kila laheri. Umesema tukupe pole na ongezi zote zinastahili.
Asante sana.
Wa mawakili unatuambia kwamba tukikaa sawasawa, tukijipanga sawasawa, inawezekana vile vile kama nchi tukawa na free, fair, credible elections.
Okay. Kwenye tweet yako ulisema Mwabukusi anafaa na ukasema utashiriki katika kupiga kura. Unadhani ni kwa nini ilikuwa hivi?
Kama nilivyosema kwenye hiyo tweet na nimesema katika kauli zangu juu ya uchaguzi huu, chama cha mawakili katika nchi yoyote, hasa hasa katika nchi zenye matatizo ya kiutawala kama za kwetu, wajibu wao sio kwa mawakili wenzao peke yao na sio kwa wateja wao wanaowalipa peke yake. Chama cha mawakili kwa nchi kama ya kwetu kina wajibu mkubwa kwa jamii. Nchi hii ina dhulma sana, nchi hii ina uonevu sana, nchi hii ina ukiukaji mkubwa sana wa sheria, wa katiba, na unafanywa na watu wenye nguvu, unafanywa na wakiukaji wa sheria. Sasa chama cha mawakili nje ya huo wajibu wa kuwatetea wateja wao wanaowalipa, wajibu wake ni kuweka msimamo, kuzungumzia juu ya utawala wa sheria, kisha kwa nchi inatawaliwa kwa mujibu wa sheria zilizo za haki, sheria zinazolinda haki za watu, zinazolinda maslahi ya watu. Kwa hiyo uchaguzi ya uongozi una huo wajibu huo, na ndio maana nilisema huyu Mwabukusi, Bwana Boniface, angalia tu kwa kuangalia walivyojaribu kumzuia, wamemfuta, wametaka kumfunga, wamefanyia kila aina ya vitimbi, lakini amesimama imara kutetea ukweli wake, kutetea haki anayoifahamu. Sasa mtu huyu wa aina hii anastahili kuongoza chama cha mawakili katika nchi yenye changamoto za haki kama nchi yetu.
Okay.
Yeah.
Amekushukuru. Unadhani ni kwa nini?
Nafikiri hilo swali ungemuuliza yeye ingekuwa vizuri zaidi. Manake nafikiri yeye jibu lake litakuwa sahihi zaidi.
Kuna ukaribu wowote mkubwa kati yako na yeye?
Ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu katika harakati. Tunakutana katika misimamo yetu juu ya haki. Na nakumbuka kwamba haki huinua taifa, na mimi siku zote nasimamia kwenye haki. Sasa tunakutana kwenye haki, na kwa kama amenishukuru, amenishukuru kwa sababu nafikiri anafahamu kwamba msimamo wangu na msimamo wake inashabihiana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Nataka kuambia they've touched the untouchable. I'm going to hit back and I'll hit very hard. Kwa hiyo ninachoomba mawakili wote wenzangu, msikubali mchakato huu wa uchaguzi. The process is crumbled. Qualitative process iko crumbled.
Au la, ifanyike jitihada za dharura, wote turudi tukashindane kwenye sanduku la kura. Tusitafute kurahisishia watu, tukutafutia watu, tukuandaa watu, kuandaa na hichi chama ni cha mawakili wote. Unakuwa na chama kina mawakili 12,000 na lakini kinatoa access za uongozi na udhibiti wa uendeshaji wa chama kwa kakundi ka watu wasiozidi 10 au 15. How could we let it go this way? Leo TLS inalia njaa ya fedha licha ya utitiri wa wanachama huu. No accountability at all. Member wa TLS wanakuwa harassed mahakamani, wanakuwa harassed polisi, wanakuwa harassed kwenye jamii. Kila mtu akishika mic anatukana member wa TLS. Viongozi wako pale wanacheka cheka tu, wakati we have to hit back. TLS is a victim of the circumstances. We need someone to talk on our behalf. We need someone to speak. We need someone to lead this association ili kuhakikisha kwamba dhuluma na uonevu, maana yake tunaua msingi mkuu wa utawala wa sheria. Hatuhitaji double standard, tunaua msingi mkuu wa utawala wa sheria. Hatuhitaji double standard. Mpaka ilipompa Bosco ili ajaniwekee pingamizi mimi, ndio nao wakakumbuka utetepeta. Wamasai wananyanyaswa, huisikii TLS. Michakato ya katiba inavurugwa, huisikii TLS. Sheria zinakiukwa na upotoshaji unafanyika hadharani, huisikii TLS. Then you call yourself a law society. Watu wanataka kugombea, turekebishe chama kirudi kwenye misingi yetu, kwa sababu misingi yetu ni ya kisheria. We are not here to seek some grace and mercy from somebody. Tuko hapa kutekeleza wajibu wetu. We don't need anybody money. We can full operate through our sources tukiwa na accountability. Lakini tunaharibu electoral process kwa sababu tunafikiri Mwabukusi is a black egg. Let's take him out. Let's take him out. Ilichofanya kamati ya rufaa ni dhuluma dhidi yangu, dhuluma dhidi ya mawakili, dhuluma dhidi ya wapenda haki na dhuluma dhidi ya michakato ya kidemokrasia. Ni kitendo cha aibu ambacho hata shetani hawezi kusimama nacho hadharani. I'm so ashamed. Na ninasema ninakwenda mahakamani, lakini vile vile narudi ndani ya TLS kuongea na wanachama bila woga wala upendeleo. Tuweke mgomo, hakuna kwenda kupiga kura kwa namna hii. Hatua hizi ni za uonevu. Hatuwezi kuwa, siwezi kukubali. Mimi nilishasema sitakimbia nchi hii hata nukta moja, hakuna wa kunikimbiza. Hii nchi ni yangu. Sitatishwa, sitababaishwa, sitatetemeshwa. Na nilisema kama hawataki wakubaliane, wachukue vyeti vyao vyote, lakini nitabaki na akili yangu, nijue kwamba siko TLS.